Naitwa Charles Wilbard Sabinian alimaarufu Lowassa, mwenyekiti wa Samialism Malkia wa Amani na Malkia Online TV. Ni mwendelezo ule ule wa kuwatembelea wadau mbalimbali ambao kimsingi ni sehemu ya wanasamialism Malkia wa Amani. Mheshimiwa hapa atajitambulisha jina na tunaye kwenye grupu letu na leo nimemtembelea. Nimefurahi sana. Ni mwandishi wa vitabu wanalo jopo la atajitambulisha yeye mwenyewe kama mwandishi wa vitabu. Kuna kitabu hiki mnakiona, lakini mwisho wa siku kinaongelea mambo makubwa ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na kuna kitabu kinaandaliwa kama tunavyosema sisi Samialism kwamba tunaposema Mheshimiwa Rais amefanya hiki, amefanya hiki, amefanya hiki, kumbe ni vizuri sasa tupate documentary. Tupate amefanya hivi kwenye kitabu. Kwa hiyo kuna kitabu ambacho kinakuja na ni kizuri sana, kitazinduliwa, wanakiandaa kama alivyoniambia, kitazinduliwa ambacho kitakuwa ataeleza mwenyewe, kitakuwa kinaongelea yale aliyoyafanya Mheshimiwa aliyoyakuta na kuyatekeleza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na aliyoanzisha na kuyaendeleza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nisiongee sana, hii ni Malkia Online TV, karibu.
Nashukuru sana kwanza kuja kunitembelea. Tumekuwa tunawasiliana kupitia kwenye grupu la Samialism na kweli Rais Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani alisema na kuweza kuweka sawasawa kwamba mambo yake kama rais atakavyoendesha nchi, na aliposema, kwa hiyo ndio maana tukaweza kuweka kumbukumbu hizo aliposema kwamba kazi iendelee, lakini vile vile ataleta mapya yaongeze. Ndio maana tukaandika kitabu ambacho kinaitwa Continuity with Vision. Sasa miaka 4 ikiisha, tunakuja kuandika, tumeanza kuandaa kitabu ambacho kitakuwa kinazungumzia utekelezaji wa yale ambayo aliahidi, yale under sera ya open ambayo alisema tunafungua nchi kwa wawekezaji, kwa wananchi na kadhalika, kuweza kuona utekelezaji wake ukoje, umesaidiaje kuinua maisha ya Watanzania. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo tumeshaanza kuandaa na tunataka kitabu kitoke mwezi wa 5 na 6 mwaka huu. Kwa hiyo bwana, nakushukuru sana kwa kuja. Sio tulikuwa tunawasiliana tu hivi, lakini leo walao tumeweza kuonana na kuweza kusema kukubaliana kwenye mambo mengine, tuendeleje huko mbele.
Ndio.
Karibu sana.
Asante. Jina huja?
Mimi naitwa Rutagwelera Mutakyawa.
Okay, asante.
Yes.
Ya, na nitoe wito huu kwa vijana kujifunza, yani tuwe na tamaduni za kusoma vitabu kabisa kabisa. Kwenye vitabu kuna siri kubwa. Vitabu vinajenga sana sana. Kwa hiyo na sisi Samialism kama Malkia wa Amani na Malkia Online TV tunakisubiri hicho kitabu kinachokuja kuyazungumza yale ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu amefanya, ili tuweze kusimama nacho na kuweza kuyasema yale yote ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya. Nimemkaribisha kwenye miaka yetu, kwenye kutimiza miaka, kwenye kusherekea miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tutakuwa naye, atasema kidogo siku hiyo. Na sisi Samialism Malkia wa Amani, mmeona pale Temeke tumeshakuwa na sehemu center ya ofisi. Maana yake tunaposema miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan, tutakuwa na siku 3 Kuelekea miaka 4. Zile siku 3 kuelekea miaka 4, wadau mbalimbali watakuja kusema na Watanzania wakiwa wanapata kahawa, si ndio? Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne ndo itakuwa, au siku ya tatu ndo itakuwa ni maadhimisho ya miaka 4 ya Dkt. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wadau watapata kujua mambo mbalimbali ambayo ameyafanya Mheshimiwa Rais kabla ya tukio, lakini pia watapata elimu mbalimbali, masuala ya ushauri wa kisaikolojia, masuala ya uchumi na biashara kuelekea hiyo miaka 4 ya Dkt. Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana, baki na sisi Samialism, Malkia wa Amani na Malkia Online TV.
Asante sana.